Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2026, siku ya Ijumaa. Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kundiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia anataka matokeo polisi, awapa maagizo manne, IGP Wambura amshukuru miradi ya mafunzo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha Rais na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan na mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura wakitazama wahitimu wa kozi namba 1 ya mwaka 2026 kwa maofisa na wakaguzi wasaidizi wa jeshi la polisi Tanzania wakila kiapo cha utii kwa rais katika uwanja wa chuo cha taaluma ya polisi kilichopo Kurasini, Dar es Salaam. CCM uchunguzi matukio Oktoba 29 utawezesha kuwajibika. Migiro asema wanataka yaliyotokea yasijirudie. Tanzania ipo imara. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Ruzuku ya mbolea, mbegu, mikopo vyaimarisha kilimo. Habari katika ukurasa wa 4. Maeneo chakavu kuongezwa thamani, migogoro ya ardhi yapatiwa tiba. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mradi wa bilioni 214 kuipaisha Tanzania madini ya kinywa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Kiswahili cha shika kasi majukwaa ya kimataifa. Habari katika ukurasa wa 5. Mabwawa 9 kudhibiti mafuriko pembeni mwa SGR. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. TSN mhariri Habari Leo wachomoza tuzo za EJAT. Habari katika ukurasa wa 5. Serengeti Boys moto wa kuotea mbali. Habari katika ukurasa wa 24. Mahakama Kuu yafuta kesi mgawanyo wa mali Chadema. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sababu kesi mali za Chadema kutupwa ni baada ya pingamizi kukubaliwa na mahakama. Wachambuzi wazungumzia uamuzi, wasema inatia matumaini. Heche atia neno, wakili wa wadai ajana jipya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu ya John Heche ikisema, nani atalipia maumivu ya usumbufu, matatizo ya makusudi? Nani atalipia hasara zilizopatikana kuzuia chama muda wote huu kufanya kazi yake? Samia, polisi rejeeni kwenye mstari. Dar es Salaam, Rais Samia Suluhu Hassan amelitaka jeshi la polisi kurejesha imani yake kwa wananchi, sekta binafsi na jumuiya za kimataifa zilizopo hapa nchini, akirejea utafiti uliofanywa na shirika la Afrobarometer kuhusu undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Wabunge wataka kasi utatuzi migogoro ya ardhi, habari katika ukurasa wa 3. Utafiti waibua jipya la upara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Saratani ya macho kwa watoto tishio, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Gazeti hili pia limeandika wadau wataka maboresho huduma mtandao za usafirishaji, habari katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa 2. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenyewe limeandika IGP Wambura, Rais Samia ametutoa kwenye vibanda ni vya makazi walimokuwa wakiishi askari, asema amewajengea maghorofa, asisitiza mabadiliko hayo yataacha alama. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia asisitiza wajibu mkubwa jeshi la polisi. Habari katika ukurasa wa 4. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride lililoandaliwa na jeshi la polisi jana kabla ya kuhitimisha mafunzo ya maafisa na wakaguzi wasaidizi wa jeshi hilo Kurasini, Dar es Salaam. Wizara ya Ardhi yaimarisha huduma kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 4. Balozi Dr. Omar ongoza ujumbe wa Tanzania, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wahitimu wote kidato cha sita waitwa JKT, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania Brazil zapambana na utumikishaji watoto, habari katika ukurasa wa pili. Trump azuia mpango wa Iran kudhibiti Hormuz, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Sababu hizi zitachangia maradhi kukosa usingizi, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika wameshinda, Mahakama Kuu yatupilia mbali shauri la mgawanyo wa rasilimali za Chadema. Jaji aibua dosari nzito, ni pigo kwa walalamikaji dhidi ya chama. Hati ya madai yafananishwa na hadithi ya matukio, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Nukuu ya Amani Golugwa ikisema tutafanya siasa zetu kwa weledi, kwa maarifa, kwa akili zote, kwa nguvu zote na kwa njia za kidemokrasia. Tutaendeleza pia shughuli zetu za Operation Katiba Mpya pamoja na mikutano ya kisiasa kisiwani Zanzibar na Tanzania Bara. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Habari picha ikimwonyesha naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Bara Amani Golugwa akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama ya uamuzi baada ya uamuzi wa kesi jana. Miji vijiji kuingia ramani mpya. Migogoro 5573 yatatuliwa, vijiji 11,000 vyapimwa. Onyo kali lilitolewa kwa wakwepa kodi ya pango la ardhi. Waziri amshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza fungu kuchochea kasi ya matumizi bora ya ardhi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Hotuba ipo katika ukurasa wa 13 pamoja na ukurasa wa 17. Bilioni 210 makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi mwaka 2026 2027. Nyumba 400 za mezwa ziwa likitapika maji. Habari katika ukurasa wa 4. Habari picha ikionyesha wakazi wa kijiji cha Jangwani kata ya Mto Mbu wilayani Monduli mkoani Arusha wakijiokoa baada ya nyumba zao kuzingirwa na mafuriko jana. Rais, kila tishio lizuiwe, tusirudie Oktoba 29. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Profesa Shivji, Afrika isiwagawanishe wanazuoni Gen Z. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima lenye limeandika Rais Samia, polisi msidharau taarifa. Tunataka jeshi ambalo halidharau, tunataka jeshi ambalo halidharau taarifa yoyote. Kiashiria chochote cha hatari kifanyiwe kazi kwa haraka sana. Tulijaribiwa matukio yaliyotokea. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Dr. Migiro afunguka mazito, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Barabara ya Kibaha Chalinze Morogoro kujengwa upya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kibano wakwepaji kodi pango la ardhi kupigwa marufuku kukopa fedha benki kugombea ubunge, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ardhi ni katika kurasa za ndani. Kihongosi kuunguruma Kilimanjaro leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika tutaendelea kulifanyia mageuzi jeshi la polisi, Dr. Samia. Bilioni 46.9 zatumika kulipa fidia waliopisha ujenzi barabara, habari katika ukurasa wa pili. Elimu ya chanjo kuendelea kutolewa kwa jamii, Dr. Salim, habari katika ukurasa wa 3. Vijana waliohitimu kidato cha sita 2026 watakiwa kuripoti JKT, habari katika ukurasa wa 6. ZSSF kufanya maboresho ya sheria, habari katika ukurasa wa pili.
Putin yuko tayari kwa mazungumzo na Ulaya, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Simba yasaka striker mabao, habari ni katika kurasa za ndani. Msimamo ligi kuu Tanzania bara, Yanga anaongoza na alama 60 ikifuatiwa na Simba mwenye alama 58. Ijayo ni ligi kuu Juni 14, Simba dhidi ya Pamba Jiji. Yanga Simba Azam Vita Kafu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Feitoto amefunga mabao 14, Okero amefunga mabao 11. Juni 13 Yanga atakuwa na kibarua dhidi ya Mashujaa, wakati Azam Club itakuwa mgeni wa Fountain Gate Juni 12 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Aslay Mario kuna kitu, habari ni katika kurasa za ndani. Hispania kizazi cha ndoto mpya, habari katika ukurasa wa 12. Juni 15 kundi H, Hispania dhidi ya Cape Verde, Mercedes Benz Stadium. UEFA kesho Jumamosi ni PSG dhidi ya Arsenal saa 1 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya habari. Gazeti Habari Leo limeandika Serengeti Boys moto hadi fainali. Timu ya taifa ya wavulana ya umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys imetinga fainali ya kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 AFCON Under 17 kwa kuifunga Misri penati 4-3 baada ya dakika 90 kutamatika bila kufungana. Uwanja wa AFCON Arusha kukamilika kwa wakati. Habari katika kurasa za ndani. Manara kuzisemea timu za taifa. Neymar kukaa nje wiki 3 Brazil. Habari katika ukurasa wa 22. Dar City agusa mioyo ya wahitaji. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika upele umepata mkunaji Stars. Habari katika ukurasa wa 19. Krala amwaga mamilioni Tausi Queens. Habari katika ukurasa wa 19. Dar City yapewa 5. Habari katika ukurasa wa 19. Tambo za iponza Simba Queens. Habari katika ukurasa wa 19. Kumekucha Taifa Cup. Habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Barcelona yakubali kumsajili Gordon. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Klabu ya Barcelona imekubali kutoa dau la pound milioni 69 kuinasa saini ya mshambuliaji wa Newcastle United Gordon. Ndani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Ijumaa ya leo, na gazeti hili linakamilisha dukuzi hapa Toka Zamani TV.